Taarifa kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo inamhusisha mchezaji wa klabu ya US Gendarmerie Victorien Adebayor kuhusishwa na kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Taarifa zimeenda mbali zaidi kiasi cha kusema kwamba pamoja na Simba kuweza kuhitaji huduma yake, lakini kuna vilabu mbalimbali kutokea kaskazini mwa Afrika hasa pale nchini Morocco ambavyo vinatajwa kuweza kuonesha nia ya kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyu ambaye anatajwa kuwa kama Simba wakimpata basi huenda akawa ametengeneza nafasi nzuri zaidi ya kwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. RS Berkane nao ni miongoni mwa vilabu ambao vimeonyesha nia ya kumnasa Victorien Adebayor wa US Gendarmerie. Klabu ya Simba haijakata tamaa pia, na tayari inaeleza kulikuwa kuna kiongozi wa juu zaidi kutokea ndani ya klabu ya Simba ambaye alisafiri kwenda hadi kule nchini Niger kukamilisha dili na Victorien Adebayor. Vita ya usajili ni kubwa kwelikweli, na nakumbuka mara ya mwisho nimefanya mazungumzo na meneja Victorien Adebayor alikiri kwamba kuna vilabu mbalimbali kutokea katika kanda mbalimbali zikiwemo kanda zile zinazotajwa kuwa na nguvu kubwa zaidi ya kifedha kwenye mpira wa Afrika vinaonekana kuweza kuhitaji huduma ya Victorien Adebayor. Sasa Adebayor na Simba, kwa mujibu wa taarifa ambayo ipo current, ni kwamba mambo yanaonekana kama yamekuwa magumu hivi kwa Simba kwa sababu Victorien Adebayor na klabu ya Simba Sports Club inawezekana kabisa wakawa wameshindwana kwenye eneo la mshahara wa mwezi. Taarifa za ndani ambazo zinazungumza kutokea Niger ni kwamba Simba ipo tayari kulipa ada ya uhamisho inayoelezwa kufikia milioni 300 na zaidi za Kitanzania, huku bado pia vita kubwa hiyo pia ipo katika malipo ya mshahara kwa mchezaji huyo wa Simba ambaye ni zaidi ya milioni 30 inatajwa, ni zaidi ya takriban dola 15,000 za Kimarekani. Simba inaelezwa kwamba hadi sasa wanaonekana hawajafikia kiwango hicho cha mshahara ambacho Victorien Adebayor anakihitaji ili aweze kusaini ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Lakini klabu ya RS Berkane kutokea nchini Morocco inatajwa kuweza kufikia kiasi cha kuwapiku Simba endapo watakuwa tayari kuweza kulipa mshahara wa Victorien Adebayor. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata pia kutokea kwa mwandishi wa habari kutokea kule nchini Niger, anaeleza kwamba taarifa za mwanzo zilikuwa zinaeleza RS Berkane imempa ofa Victorien Adebayor ofa ya mshahara ya dola za Kimarekani 115,000, yes, not 150,000, 15,000 za Kimarekani ambazo zinakaribia kufika kiasi cha dola, kiasi cha shilingi milioni 34 za Kitanzania katika sehemu kama sehemu ya mshahara kama akifanikiwa kuweza kujiunga na klabu hiyo. Lakini ofa ya signing fees ni dola za Kimarekani 150,000 ambao ni zaidi ya milioni 340 za Kitanzania kwa muda wa mwaka mmoja. Na inaarifiwa kwamba Victorien Adebayor huenda akakubali ofa hiyo, kwani hakuna klabu zaidi ya RS Berkane ambayo inatajwa kuweza kufikiwa kiasi hicho cha fedha ambacho kimeonekana kuweza kufikiwa na RS Berkane kutokea pale nchini Morocco. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona alikuwa anahitaji dola 15,000 kama malipo ya mshahara na signing fees kwa maana ya ada ya usajili ambayo inakadiriwa kufika 150,000 ambayo ni zaidi ya milioni 340 kutokea katika fedha za Kitanzania. Na mara nyingi watu kutokea kaskazini mwa Afrika wamekuwa wana vipiku vilabu vyetu kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika ya Kati, pengine kutokana na nguvu ya kifedha. Wanaonekana kuwa na misingi mizuri sana kwenye fedha. Fanya marejeo kwenye ishu ya Clatous Chota Chama, ishu ya Fisto Abdulrazak, ishu ya Tuisila Kisinda ni mfano wa wachezaji ambao wameondoka katika ligi yetu huku na kwenda katika ligi ya Morocco kwa sababu ya kiwango kikubwa cha fedha ambacho wao walikuwa wanaonekana.